Amen. Kwa mwezi 12 kuna nyota 12, kuna malaika 12. Haleluya. Na tuko sehemu ya mwezi wa nne, malaika wa mwezi wa nne. Amen. Na malango ya mwezi wa nne, na upako ya mwezi wa nne, na neema ya mwezi wa nne, na ushindi wa mwezi wa nne. Na kama mtu yako ama bwana yako ama mke wako ama mtoto mwezi wa nne, unakuwa unapokea maradufu wa mwezi wa nne.
Maradufu Mwezi wa nne.
Na yeye ndio mganga na mchawi akijua mwezi wa nne umefika na mie bao, anatafuta nyota ya milango yako, anatafuta na malaika na anakuongoza, anatafuta mwezi wa nne nini inaendelea kwako. Kama umezaliwa anakuwa kalenda yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Na yeyote anayechukua kalenda yako, yeyote anayechukua matambiko na makafara, aliyechukua nywele yako na nguo zako, akachukua picha, akachukua majina yako, akachukua kampuni yako, akachukua watoto yako, hiyo madhabahu iliyotumika, ambaye naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, wala ofisi, wala ofisi, wala eneo, wala sehemu, wala mazingira, wala kazi, achilia moto, tuma moto kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa yako, kwa ajili ya watoto, kwa mashamba, mipango yako, mikono yako, ploti yako, shamba yako, nyumba yako, afya zako, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, kwenye shamba, kwenye nyumba, kwenye ofisi, kwenye kibanda, kwenye duka, kwenye hoteli, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, mwezi wa nne, milango yako, kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kwa makao, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inayonena mema, damu inanena mema, kwa biashara, kwa kazi, kwa ndoa, kwa watoto, kwa boma, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema, nena mema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ndoa yako, kwa mwili wako, kwa nafsi yako, wengine akili yao imekamatwa, macho yao imekamatwa, mikono yao, uzao wao, miguu yao, wengine leo kwa damu ya Yesu, kwa akili yako, kwa macho yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa mikono yako, ndio hiyo, ndio hiyo, moto, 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 katika kila madhabahu iliyopandwa kwa maisha yako,
Jina la Yesu. Nakamata leo. Kamata leo. Jina la Yesu. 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 Ikamatwa leo.
na ya limitation ya mwezi wa nne, madhabahu ya mwezi wa nne, kisirani ya mwezi wa nne, ajali ya mwezi wa nne, kifo ya mwezi wa nne, safari ya mwezi wa nne, matambiko ya mwezi wa nne, pepo ya bahari ya mwezi wa nne, pepo ya kaburi ya mwezi wa nne, pepo ya anga ya mwezi wa nne, moto, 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 moto yako ndio hiyo, wewe, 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 ndio hiyo, kanyaga, tembea, laana, laana, agano, Mosi, waliongea, wakanena, watoto, ndoa yako, biashara yako, yako, wakasema haiwezekani.
Katika jina la Yesu. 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 Kamata hiyo. Kamata. Kamata. Fire. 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 Fire.
Moto, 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 katika kila madhabahu ya picha,
Jina la Yesu. Kamata hiyo.
madhabahu ya nguo iliyochukuliwa, ya nywele, ya agano, ya mapepo, ya familia, ya ukoo, ya kaburi, ya njia panda, ya mseto, ya mlima, leo mwezi wa nne, 14, fire, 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 fire,
Inachomeka leo. Kamata hiyo. Jina la Yesu. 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 Fire. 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 Fire.
Katika kitabu cha Walawi 27:28.
Jina la Yesu.
Leviticus chapter 27:28. Na mimi leo hii malanga ya godoro lazima uchote uchukue ni yako. Leviticus 27 verse 28.
Tasoma Mambo ya Walawi 27 kuanzia mstari wa 28.
Ehe.
Biblia inasema hivi: pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa.
Ehe. Pamoja na haya hakitauzwa makombolewa mto yako, bwana yako, mke yako, biashara yako, shamba yako hakitauzwa, hakitachukuliwa, hautanyang'anywa, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako, damu ikiwa ndani yako, italinda shamba, italinda biashara, italinda kazi.
Eh, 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 yes, eh, amen, amen, amen,
Ndio Mungu aliona wale walikuwa wanahangaika, wale walikuwa wanahangaika, wale jamii walikuwa wanahangaika, familia ilikuwa inahangaika, hakuna shamba yao, hakuna watoto yao, hakuna ndoa zao, wengine waliharibiwa, akili ikaribika, ndoa zikaribika, shamba ikaribika, fedha ikaribika, lakini walipolia Mungu, walipolia na mwezi wa nne, lilia Mungu kwa ajili yote yako, bomba yako, mipango yako, maono yako, kwenye plote, kwenye shamba, kwa kazi yako, lilia Mungu, lilia Mungu, lilia Mungu.
eh, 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 Bwana, Bwana Yesu, ndio, ndio Baba, Bwana Yesu, ndio, eh, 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 yes, eh, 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 Bwana, eh, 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 Bwana, Bwana Yesu, amen, amen, eh, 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 amen, amen, eh, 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 yes, eh, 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 amen, eh, eh, jina la Yesu.
Pamoja na hayo, pamoja na hayo, baada ya kuomba na kufunga na kumtolea Mungu, utaona utukufu wa Mungu, utaona neema ya Mungu kwenye masomo, kwenye karia, kwenye elimu, utukufu wa Mungu. Kuomba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Baada ya maombi kuna mazuri, kuna ushindi, kuna utakaso katika soma.
Pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu.
Ehe. Ehe. Kila chochote kile wakfu, huyu jamaa alikuwa mrefu, akaweka ndoa yake wakfu, watoto wake wakfu, boma lake wakfu, kazi yake wakfu, masomo yake wakfu, jamii yake wakfu, baba yake wakfu kwa Mungu.
Yes. Eh, eh,
Haleluya. Leo waganga na wachawi wanakutaki, wataweka wakfu ya watu yako kwa waganga, wanatumia damu ya wanyama, damu ya ndege, wanaweka wakfu kuchukua nyota yako, nyota ya karia, nyota ya elimu, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya utajiri, nyota ya mali, nyota ya ongezeko, watachukua.
yes. Eh, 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 yes.
Wanapoweka wakfu, enda kwa Kristo pia weka wakfu, ndio utawashinda, utabomoa.
Yes. Amen. Amen.
Sasa baada ya hayo hakuna chochote kinaweza kuchukuliwa, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu waliweka wakfu watoto yao, waliweka wakfu ndoa zao, waliweka wakfu kazi zao, walikwenda kanisani, waliomba kwa bidii, wakalia kwa bidii, wakaenda kwa madhabahu.
Yes. Amen. Yes. Eh. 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 Yes. Bwana Yesu. Baba.
Ana, Ana, Ana alilia mpaka tumbo lake ilikuwa imefungwa, ilikuwa imefungwa, na alikwenda madhabahuni akawakfu tumbo lake, akaambia Mungu, bariki uzao wangu, utangaza uzao wangu, akipata mtoto atatumikia.
Eh. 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 Yes. Oh. Eh, Baba. Baba. Eh. Bwana Yesu. Eh. Eh.
Weka wakfu watoto yako ili kazi zao, masomo yao iweze kunawiri.
Amen. Yes.
Kila wakfu wa Mungu, waganga na wachawi, adui na watesi wataichukua.
Amen. Yes. Eh. Eh. Eh.
Wakichukua wanakuachia giza, wanakuachia laana, wanakuachia mikosi, wanaipandisha, wanatumikia, lakini sekunde yako atafanya nini?
Eh, Baba. Oh. Eh, Baba. Bwana Yesu. Baba. Eh. Eh.
Uende kwa madhabahu ya kioo, ya mitungi, ya manyoka, ya burukenge, ya nyamba, uende kwa baharini, uende kwa kaburi, hawatakupata kwa sababu wewe umewekwa wakfu, umeweka yako, umeweka jamii yako, umewekwa wakfu kwa Mungu katika soma.
Eh. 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 Eh, Bwana. Eh. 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 Amen. Yes. Eh. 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 Jina la Yesu. Hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama.
Hey. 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 Katika vitu vile aliona, alikuwa na mifugo, alikuwa na watoto, alikuwa na ndoa, alikuwa na kazi yote aliweka kwa Mungu.
Amen.
Alijua siri ya maombi, alijua siri ya dedication, alijua siri ya kufunga, alijua siri ya kuomba, ili eneo lake, kazi yake, biashara yake, karia ya masomo, karia ya university, apate kupita, apate makao, apate kazi mzuri.
Amen. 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 Eh. Bwana Yesu. Eh. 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 Eh.
Alijua siri ya wakfu ya Mungu.
Eh. Amen.
Hii mwezi wa nne Mungu akupie usikivu na akupie neema na akupie kibali na kufunika na nguvu zake, akufunika uwezo wake.
Amen. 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 Yes. Eh.
Yote yako ni mali yako, ni mali yako, ni mali yako, ni watoto yako, ni ndoa yako, ni biashara yako, ni kazi yako, ni makao yako, inene
Eh. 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 Bwana Yesu. Baba. Eh. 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 Eh.
Katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la miliki yake.
Hata shamba la ploti yako usicheze nayo. Kuna mtu anataka shamba, unataka ploti, kuna ploti ya rental house, wanataka kufanya uchawi, watu waweze kuingia, ama wakiingia wakiwa na mali wanafilisika.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Hiyo ploti yako rental house, wewe kwa Mungu, ili watu wakiingia wanabarikiwa.
Amen. Bwana Yesu. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ploti, kuna rental house, nimewahi kuambia dada ama jamii walikuwa rental house, watu wakiingia wanafilisika, si kawaida.
Amen. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mungu amekupa hiyo sehemu upate mapato kuna watu yao, na mbona watu wakiingia wanafilisika? Amen.
Amen.
Ingine watu waingii.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu ilitengenezwa kwa shamba lako, kwa ploti yako, kwa residence yako, kwa biashara yako, ili ukiweka wakfu, sasa Mungu anailinda, anakuletea watu wazuri, anakuletea wateja wazuri, anakuletea ndugu wazuri, anakuletea dada wazuri, anakuletea kazi nzuri, anakuletea kampuni nzuri, anakuletea biashara nzuri katika
Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
yote aliyokuwa nayo ni gari, ni ploti, ni shamba, ni watoto, ni mali.
Eh. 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 Eh.
Ameweka wakfu.
Amen.
Ulinzi wa maisha yako ni Mungu peke yake.
Amen.
Amen. Soma ukimalizia.
Katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama, kama ni shamba la miliki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Ehe. Ni takatifu kwa Bwana. Sasa Mungu anailinda. Anatuma roho wake, anatuma malaika wake, analinda yote ambayo ni chako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Chukua matoleo yako, fungu la kumi, shukrani, dedication. Iombee labda mbele ya Bwana ndio niende kwa pastor. Amen.
Amen.
Weka wakfu. Na uiombee. Haleluya.
Amen.
Aliombea na akaweka wakfu. Kule sadaka alikuwa nayo.
Yes.
Kule fungu la kumi alikuwa nayo. Kule shukrani alikuwa nayo. Akaombea vitu vyake, akaombea watu yake, akaombea boma lake, akaombea shamba lake. Na Mungu akatenda makubwa ndani yake. Kwa hiyo karibu kwa wimbo. Haleluya. Haleluya. Ambie mwenzako, mimi ni mwili, nafsi na roho. Amen. Mwambie tena asikie, mimi ni mwili, nafsi na roho. Na niliumbwa na Mungu kupitia kwa roho wa Mungu. Na mimi ni mfano wa Mungu. Amen. Sasa dunia kuna sehemu za roho tatu. Kuna roho ya Mungu, kuna roho shetani na kuna roho wewe binadamu. Naye roho upande wa Mungu na shetani ile ni roho. Haina mwili. Amen. Haina mwili. Na leo na kujenga kuhusu mwili, nafsi na roho. Na hii nafsi ilipatikana namna gani? Amen. Amen. Mwanzo 3:17. Amen. Nafsi hiyo iko katikati ya roho na mwili. Hiyo ndo nafsi Mungu alibariki na eneo, alibariki na sehemu, alibariki na biashara, alibariki na boma na kazi. Na hiyo sehemu ya nafsi hiyo ndio wachawi na waganga na shetani wanatafuta hiyo sehemu ya nafsi ambayo imebeba nyota yako. Amen. Na ardhi ama nchi, mtu atolewa kwa udongo kwa nchi, akaumbwa akawa mtu, na Mungu akaweka pumzi ndani yake, ikawa sasa roho ya Mungu iko ndani ya nafsi. Nafsi ni ya dunia, mwili ilitoka kwa udongo. Nafsi ni ya dunia, mwili ilitoka kwa udongo.
Unaona tofauti? Na roho itoka kwa Mungu. Ndio ile mtu akishakufa, roho irudi kwa Mungu, naye mwili urudi kwa udongo, nafsi nayo inabaki itembea duniani. Haleluya. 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 Soma.
Tasoma Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukayala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ehe. Ehe. Amen.
Amen.
Ardhi ikalaaniwa kwa sababu yake. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya udongo, kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya nchi. Labda ukoo yao walilala ile udongo, wakalala hivyo, wasema mtaoleka, mtakuwa na biashara, mtakuwa na kazi, hamtasoma. Sasa ile ardhi ilipolaniwa, watoto bali pale wako na wao wasomi, waoleki, waowi, hata kwa chochote kwa sababu ile ardhi. Three-quarter ya mtu shida anayopitia ni ardhi. Hata kama barikiwa afanikiwa, ikifika mahali wewe kuona mpaka irudi chini, ardhi. Natawala baraka zako, natawala ndoa zako, natawala biashara yako. Amen. Amen. Kuna sehemu ya ardhi iliyonenwa na kuna sehemu waganga na wachawi wanatumia adui wako kuchukua nyota yako. Ile waganga, ile wachawi, ile sio wanachukua nguo, nywele, nini. Hiyo kama umeshika imani unaanza kuomba juu yake, itaenda, itatoka. Lakini ardhi lazima ufuate vile Mungu anataka. Ukisipofuata Mungu anataka, ya ardhi itakuumeza, itakuua pako ufe ukiwa na shida. Umenipata? Amen. Laana nafsi ya udongo, laana nafsi ya ardhi. Hiyo usipofuata vile Mungu anataka, hiyo itaharibu biashara, itaharibu maisha yako, itaharibu watu yako. Lakini waganga wanatumia kuku, matambiko, wanachukua nywele nini na nini. Ukishika Kristo uanze kuomba, ukikimbia, ukiomba na kufunga, itatoka. Lakini ya ardhi lazima ufuate vile Mungu anataka. Kwa sababu ile ardhi walinena juu yake. Ile ardhi kuna wengi walifanya matambiko kuongea juu yake, akasema kwa hii ardhi hakuna mtu anaishi hapa. Kwa hii ardhi hakuna mtu atakaa mahali hapa. Kwa hii ardhi hakuna mtu atajenga nyumba. Kwa hii ardhi hakuna mtu atakuwa mkubwa. Wamefunga ile ardhi. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndio jambo la kwanza Mungu alitenda, alijua kuumba mtu lazima aumbe kwanza Eden. Eden. Hakuumba mtu kwanza bila Eden. Amen. Aliumba Eden kwanza ndio akuje umbe mtu. Amen kwa Eden. Na alipokosa wote walitolewa kwa Eden wakatupwa nje. Nje Eden. Lakini wakati Mungu alikuwa anaumba mtu kwa udongo, alitoa ile udongo pale tu kwa Eden, kwa sababu ndio sehemu ya hakutoa east huko wapi na wapi, alitoa pale Edeni. Ndio kuna baraka ya biashara yako, kuna baraka ya kazi kwa eneo fulani, eneo fulani, lakini kuna maroho zingine sio kwa hiyo eneo ama sio kwa wewe natembea na wewe, haitaki uendelee. Tuko pamoja leo?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ifuate vizuri sana, utajua sehemu yako ni wapi. Amen.
Amen.
Sasa Adam anaambiwa kwa sababu ulikosa, wewe na mke wako wakatolewa Edeni wakapelekwa nje ya Edeni. Sasa huko kulikuwa ni kuhangaika. Hakupita kwa mazuri. Alipita kwa mazuri. Alihangaika. Aliambiwa nini? Soma.
Kwa kuwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake.
Kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa sababu kwa uchungu utakula mazao, uchungu. Kuna maudongo ingine ukienda imelaniwa. Ukiishi mahali pale watu wanakufa. Ukiishi mahali pale unafilisika.
Yes.
Ukiishi mahali pale ndoa zinaharibika. Ukiishi mahali pale yani unashindwa kuendelea. Ardhi, ardhi, ardhi iko na kifungo cha nafsi yako. Mwendo udongo ukaenda pale Boma lako ukasaidia ukajenga boma lako vizuri, unaanza kuona tu katika. Unaanza kuona ndio inaharibika. Biashara inaanguka. Na shema anasema nini endelea? Nini endelea? Ardhi, kuna jambo kwa hiyo ardhi. Ambao usipoomba hiyo ardhi kuishi kwake ni umaskini, ni shida, ni ajali, ni mitego, ni mishale, ni giza. Amen.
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 Ardhi kwenye biashara yako. Naweza na kufunga biashara mahali, hadi hapo kuna mambo ilinenwa hapo. Naweza kuingia kwa nyumba fulani ukaenda kuishi mahali pale rental house. Kuna jambo lina kwa hiyo sehemu. Amen.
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 Alikuwa vizuri Edeni, alikuwa vizuri Edeni, kila kitu alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu. Lakini kutoka mahali pale ardhi kalaniwa kule, si Edeni. Sasa anaambiwa ardhi ndio utaenda kwa ile ardhi utaenda sasa utaishi. Edeni imechukuliwa.
Nachukuliwa.
Ndio kuna sehemu mbili kwa maisha yako. Kuna sehemu eneo unaweza jua, eneo unaishi, eneo unakaa, unafanya biashara, unayesoma, unayefanya kazi, inaweza kuwa kwa hiyo ardhi. Kuna roho fulani ya nafsi ina kivuli kifungo fulani. Kutaki mema. Anayeingia kwa ile ardhi haimtakii mema. Amen.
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 Ingine uko wenye kufuata. Inasema hata ukienda wapi, ulizaliwa kwa hii ardhi, hata uende wapi, ardhi yetu watu waoleki, wanakufa mapema, maisha yao yanaharibika, kwa hiyo inakufuata kwa unaenda. Na ingine nayo unakutana nayo huko. Hiyo sehemu ya ardhi. Ndio nilikuwa nawaomba maombi ya kwanza nilisema niwekeni wakfu kwa watu wengi. Kwa sababu kuna sehemu ameenda ama kuna sehemu alizaliwa inafuata maisha ya elimu, huwezi soma, ama ya ndoa, huwezi oleka ama kuoa, ama kuwa na kazi, ama biashara huwezi kuwa nayo. Ardhi ya laana nafsi imewakamata. Akatolewa Edeni akatupwa nje. Huko nje anaambiwa nini? Soma.
Kwa kuwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Siku zote za maisha yake anakuwa na uchungu, michingoma, anakuwa ndani ya madeni, ndani ya shida, ndani ya mateso, akienda biashara inaanguka, akienda kazi inaharibika, akienda kujenga inachukuliwa. Kwa sababu ya nini? Ardhi ilalaaniwa. Labda ni ukoo yao ama pale ameenda. Shika mkono mwenzako mwambie, leo nitaomba hiyo laana ya ardhi itoke kabisa.
Leo nitaomba hiyo laana ya ardhi itoke kabisa.
Alikuwa anaongea ama alikuwa anasema? Amen. Amen. Nataka tuwe kwa sababu kulale kwa sababu ndio sehemu inafunga watu. 3/4 ya maisha ya watu yanafungwa na ardhi. Ile quarter ile tunachukua nywele yako picha ni anaenda kufanyia kazi hiyo, wakati naomba kwa madhabahu kuna anachomekea huko, lakini kuna ardhi. Kuna ardhi ya Edeni yako, Edeni ya watu yako, Edeni ya ndoa yako, Edeni ya shamba lako, Edeni ya ploti yako ambaye imekamatwa na ushaikakamata ukatolewa kwa hiyo ploti yako. Una uko kwa ploti yako lakini ushatolewa pale. Yaani maana yake ile ploti ina faida, ile kazi na biashara watu wenyewe wana faida. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi.
Amen.
Amen.
Mpaka unarudi pale.
Pale chochote.
Bila chochote. Ardhi. Mwanzo 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Amen.
Amen.
Baada ya kuumba Edeni akafanya mtu, alikuwa anaitwa Adamu.
Mtu
Mtu. Na hajakuwa pumzi yako tu pale mtu. Hapo pa.
pale.
Hajakuwa binadamu. Akaumba.
Mtu akaumba mtu, akaumba mtu, baada ya kumuumba kwa Eden, jambo la kwanza alifanya, aliweka Eden eneo, sehemu ya baraka ya maisha yako. Kila mtu hapa amekuwa sehemu ya baraka yake, Eden yake ya biashara, Eden yake ya kazi, Eden yake ya ndoa, Eden yake ya promotion, ya visa, ya passport, ya kufanya kazi mbalimbali. Lakini utajua, utaelewa leo vile naendelea kufundisha. Soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai.
Ehe. Baada ya kufanya mtu akafanya nini? Akapuliza pumzi, roho wake akapuliza kwa ule mtu. Mara ya kwanza alikuwa Mungu
Mtu.
bila pumzi, alikuwa hai. Amen.
Amen.
Alipopuliza pumzi ile, yule mtu alikuwa mwili kutoka kwa udongo, na roho ilikuwa roho ya Mungu inakuja kwa ule mtu.
Mtu.
Sasa hapa kuna roho na mwili. Aliposimama nafsi ikatengenezwa ndani yake. Nafsi ni ya dunia, mwili ni ya udongo, roho ni ya Mungu. Inashika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Ndio ukishakufa roho inakuwa Mungu, mwili kwa udongo, nafsi inatembea ya dunia. Sasa na shetani yeye ni roho pia, alitolewa kwa mbingu kuja dunia, yeye pia anaumba watu wake, lakini nguvu ya kuumba binadamu ndio ngumu.
Dunia.
Yeye ndiye anaumba watu wake ambao waone kiroho, uone kimwili, utaona kwamba unaomba ama utakuwa na hisia ya kuhisi kuna mtu karibu na wewe. Amen.
Amen.
Vile Mungu aliumba sasa, akiwa akija duniani kuumba mtu, naye shetani ameumba mtu ambao haonekani, ambao ni nafsi peke yake. Ameumba, ameleta roho yake, akaumba mtu. Sasa hiyo mtu ameumba haina mwili. Umenipata?
Amen.
Sasa hiyo inatumika kwa ajili yako, kwa mwili wako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kuua baraka zako, mafanikio yako. Yeye pia muunda ya ndio na Musa kena anakaa anaenda mahali usiku ama mchana, anasikia ni kama anatembea na yeye. Wewe kuhisi hiyo? Hiyo ni nafsi ile shetani aliunda, inatembea naye, inakula baraka zako. Inaweza kuwa ndoa, ilikuwa biashara, ilikuwa ni akili, ilikuwa ni watoto. Unahisi unatembea na mtu. Kikaa kwa nyumba, wakati mwingine unakaa unasikia mtu anatembea kwa nyumba. Mpaka unashangaa, nasikia kama mtu akitembea kwa nyumba. Na wewe hiyo nafsi itengeneza shetani ya ardhi, natembea kwa hiyo nyumba. Natafuta nyota yako ya watu yako ya baraka zako. Amen.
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 Iko hivi tu iko. Unaishi. Kuna mwingine analetewa kwa ndoto, analala na fulani, analala na mtu aoni. Ndio hizo. Hizo shetani alitengeneza hizo nafsi. Inakuja kwako kuharibu ndoa yako na kuharibu nyota yako. Sasa unahisi umeoleka au umeoa. Wewe hujui. Kana kuhangaisha miaka na miaka. Usipoomba kila wakati unaonanga na anakujia huyo, wewe jua ndoa yake imekwisha. Kama iko imekwisha, na kama bado kuoleka ni ngumu kwa sababu ulishaoleka. Ile nafsi inatengeneza akaiwekea akaitengeneza, haikuwa na mwili, ndio inakutembelea wewe. Salia mwenzako, inakutembeleaga. Hiyo salimia. Hiyo hata ukiona muda isalimia haraka. Shike mkono mwambie natembeaga. Mwambie itaenda. Leo itaenda katika katika vile Mungu aliweka uhai, akatengeneza roho, nafsi na mwili.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Shetani ametengeneza nafsi na roho. Na sehemu ya shetani, nafsi ya shetani yake ni kuua na kubomoa na kumaliza, haina uzima. Na ya Mungu ni ya uzima.
Na uzima.
Umenipata? Ya Mungu ni ya uzima. Ndio na tuingie kwa malandi.
Anasikia vitu mvua ikinyesha huko juu na hakuna mvua. Mchanga imetoka mbali, anatembea mchanga. Na hata kienda wengine wasikie nasikia peke yake. Ama watoto wanasikia kwa nani mzima. Ama anasikia kwa boma lake peke yake. Hadi leo usiku sikulala. Hii muda alikuwa tu mchanga kwa mabati. Ingine sio mchanga. Boma lako ilifungiwa nafsi ya mapepo. Ikasema boma kuna watoto, ndoa zao, masomo yao, biashara yao, kazi yao, watafaulu. Ukiona mchanga na kuna mchanga mmoja, kuna mganga, ndio hiyo laana ya nafsi ya udongo iliyoumbwa na shetani. Mwingine asikia vile kitembea kwa mabati kwa boma, mwingine kwa landi. Omba, sio mchezo. Natafuta nyota yako ama zimeshakukamata. Amen. Aliumba duplicate yake ya Mungu. Kuna wengine naye. Amen. Anaanza kuwa kama Busia hapo, na mtu anamwambia nilikuona Mombasa. Mpaka unaambia watu, bwana, mimi nilikuwa hapa Busia, tena nilikuwa mahali fulani. Na mtu anakuambia hapa nilikuona Mombasa kwa beach, nilikuona Mombasa mahali fulani. Nafsi yako, kuna mtu anatembea na nafsi yako kuchota baraka nje, naona kama Busia ukiangalia.
Hangaika.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo anachukua nafsi yako, ya watu yako, ya baba yako, ya mji wako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Eh.
Fire, fire, fire.
Fire.
Amen. Wengine nao hata kwa tembea kwa barabara ama kwa ofisi ama kwa nyumba ama analala, nasikia mtu anamuita. Anamuita. Ah, hiyo ni nafsi ya ardhi ilifunga maisha yako. Ukiangalia sehemu fulani ya maisha yako iko shida, iko tabu, iko kubwa sana. Lazima sauti leo iende.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kama vumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Akawa nafsi hai. Na shetani nafsi ya mauti. Yeye pia anafanya yake na yake sina uhai, yake ina mauti.
Mauti.
Inaleta mauti kwa biashara, kwa kazi, kwa ndoa, kwa masomo, lakini ya Mungu ileta uhai. Haleluya.
Amen.
Lazima leo tubomoe yote. Amen.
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 Yeremia 1:10. Umenipata?
Amen.
Mungu alipoumba binadamu aliweka roho ndani, akaweka nafsi na akaweka mwili. Mwili ni ya udongo, nafsi ni ya dunia, na roho ile iko ndani yako ni ya Mungu.
Mungu.
Sasa hii nafsi tena kaunda yake. Tena akaunda nini? Akaunda roho akatuma kwa roho, akatuma roho chafu. Na kaunda nafsi ambayo itembelee maisha yetu, kuharibu, kubomoa na kuua. Nikakwambia iko sehemu mbili. Iko sehemu ya ardhi ya nafsi na iko sehemu nachukua kwako nywele yako na kufanya hiyo. Hiyo wakati naomba kwa imani inaenda, lakini ardhi lazima ufuate Mungu vile anataka. Ndio nimekwambia na wakfu waliweka wakfu shamba yao, boma yao, watu yao ndio wakamiliki. Bila hiyo ardhi, itaongoa nchi. Amen.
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 Kati tujaingia kwa hiyo sehemu. Hiyo sehemu nyingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Soma.
Tasoma Yeremia 1 mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa.
Hiyo ndio tumepewa kwa sababu ndani yetu Kuna hiyo nafsi imewekwa ndani yetu, imeleta kifungo na lazima tuibomoe, tuing'oe. Na kuna mtu kwa Biblia, nimekuambia kuhusu Adamu. Kuna mwingine kwa Biblia ndio alikuwa anaitwa Konia. Yeremia 22, ndio turudi kwa hiyo ingine. Yeremia 22. 22 28. Uone huyu pia udongo. Ambia mwenzako udongo. Udongo ndio inakusumbua. Lakini leo tutashinda. Kama kataa kukusalimia ama kushika mkono, mwambie tutashinda tu. Kuna imani mimi natuma ndani yenu kutoka madhabahu. Kama unajua unaweza kuwa ni mchezo, lakini kuna kazi kwa natenda. Amen.
Amen.
Soma.
Tasoma Yeremia 22 kuanzia mstari wa 28. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika.
Konia ni chombo kilidharauliwa, vile ulidharauliwa kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kwa masomo, kwa elimu, chochote unachofanya uendelee. Kwa sababu ya nini? Sikia.
Ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza.
Yeah. Chombo kilichodharauliwa kikavunjika, kazi ilivunjika, ndoa ilivunjika, biashara, watoto, nini? Kwa sababu ya nini? Soma.
Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua?
Yeah. Hata uzao wake, watoto wake, bwanake, mke ametupwa, pale anaenda, hafanikiwi, pale anaenda, wale biashara, pale anaenda, wale masomo, pale anaenda, wanakaa, uzao wake, hata watoto wake hawafanikiwi. Bwana akitafuta kazi hafanikiwi, bibi akitafuta kazi hafanikiwi, watu wakijaribu kusoma wasomi. Kulia, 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 kulia.
Haleluya. Haleluya. Oh.
Kama iko ndani yako atoke leo.
Leo
Mimi nilifanya kulia kanisa ikasikia. Soma.
nchi,
Umesikia?
Amen.
Inchi
Lisikie neno la Bwana.
nilete usina kukonia. Inchi laniwa. Ndani yake labda ilikuwa ni biashara. Ndani yake labda ilikuwa ni shamba. Ndani yake labda ilikuwa ni elimu. Ilikuwa ni ndoa. Ilikuwa ni boma, ikachukuliwa, ikaekwa nafsi ya laana, nafsi ya mauti, nafsi ya deni, nafsi ya majali kiwekwa ndani yake. Sasa watu wake wote popote alikuwa anaenda alikuwa haoni chochote. Inchi alia, inchi inaleta shida kwa Konia. Inchi inaleta shida kwa maisha yako, kwa watoto yako, kwa baba yako, kwa tumbo lako.
Yes. Amen.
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 Inchi. Unapata ndoa zinavunjika ama mtoto anakufa ama bwana anakufa ama mke anakufa. Sikwenda kwako. Udongo ilifanyika, kuna karoka alifanyika kinafsi, kinatembea na wewe kuua ama kwenda maskini ama kwenda shida ama kwenda ajali. Soma.
Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi.
Amen.
Amen.
Inchi. Usione mtu anataka kujinyonga. Anajua tu kama anajinyonga. Inchi ilaniwa lazima ajinyonge.
Ajinyonge
Kama mtu yako ni mke wako muombe sana. Inchi namwambia wewe kuishi duniani ni kinyongo. Nafsi shetani kazi yake ni kujinyonga. Ajali. Ndio na watu hata mimi naona wengine huruma hapa, unaombea mtu ametoka kwa alikuwa jinyonga. Ukaomba amepona vizuri, ati baada ya siku hataki kanisa. Hataki kuja kanisa, hataki kuomba, hataki kufunga. Mpaka unaangalia huyu dada, huyu ndugu anakaa namna gani? Haelewi. Nafsi ile iliundwa kwa maisha yake itarudi tu. Utajinyonga tena?
tena.
Anafikiri atameshinda. Kama simame kwa imani, nafsi ile itengenezwa kwa udongo kuhusu kujinyonga itamfuata. Iko hivyo. Soma nini Mathayo 11:45. Nirudi pande hiyo. Jana ndiyo kanisa siendi. Wewe ulienda kwa sababu ya kanisa siendi au ulienda kwa sababu ya shida yako Mungu akupiganie?
Mwingine anapembeza na Bwana, twende kanisani. Mwingine bibi anapembeza Bwana, twende. Mwingine leo watoto wanapembeza na baba yao na mama yao. Wanafikiri mchezo, ndio kumbe wanatengeneza maisha yao. Ya nini? Ya ardhi. Ya nini? Ya udongo.
Udongo.
Soma.
Mathayo ngapi?
11 oh, 12, 12:43.
Tasoma Mathayo 12:43. Pepo mchafu amtokapo mtu
Ile roho ya nafsi ya kujinyonga iliyofanya kwa ardhi ikitoka kwako, ilikuwa maskini, ilikuwa madeni, ilikuwa talaka, kutokuzaa, kutooleka, ikitoka kwako inaenda, kwa sababu ni ardhi ya eneo yako, inapumzika. Haiwezi kuja kwako ama kwa ule, inapumzika.
pumzika.
Soma usikie pale inapumzika.
Pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata
Hiyo ni laana ya ardhi, laana ya nafsi ya ardhi ambayo uliwekewa wewe, ambayo iweze na kwa mwingine. Ikitoka inaenda kukaa mahali inangoja kwanza imani yako irudi nyuma. Inangoja kwanza wache kuomba, itakurudia. Naambia mwenzako itakurudi.
itakurudia.
Wewe usikiagi itakurudi. Amen. Inarudi kwa sababu gani? Laana ile udongo shaliunda roho chafu na kaunda nafsi chafu. Naye Mungu akaunda roho safi na akaunda nafsi safi na mwili safi. Sasa anaambiwa shida kupitia ni ardhi, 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 ni nchi, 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 ndio wewe hivyo hivyo. Twende huko kunia.
Ee nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto,
Sikia. Endelea.
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
Nchi. Endelea.
maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
Nchi. Inasema watu wake yeye mwenyewe hatafanikiwa, hatainuliwa. Nchi ya nafsi ya shetani aliyeunda kwa ile nchi, aliyeunda kwa ile udongo, aliyeunda kwa ile kibanda, aliyeunda kwa ile hoteli, aliyeunda kwa ile duka, aliyeunda kwa ile ofisi. Kweli mnasikia kweli? Kweli? Amen. Anaambiwa ndio vile iko ndani yetu, tusipokimbilia Mungu itatuua. Ile mamlaka tumepewa itafanya kazi. Soma.
Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto wala hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Angalia. Nenda alikuwa sehemu ya Daudi, alikuwa sehemu ya Yuda, alikuwa sehemu ile ofisi, alikuwa na mamlaka, alikuwa na kazi, alikuwa na biashara, alikuwa na boma, alikuwa na ndoa, alikuwa na watoto, lakini sasa laana ya ardhi, laana ya udongo iliyotengenezwa kwa maisha yake ikaua, ikaangamiza, ikabomoa, ikatoa.
Yes. Yes.
Lakini Mungu anasema kama Yeremia, nimekupa mamlaka ya kuwabomoa na kuwavunja.
Amen. Amen.
Na ndio mamlaka inashuka leo, kubomoa na kuvunja.
Amen. Kuvunja.
Unataja hizo eneo yako labda ni kazi, tuma damu ya Yesu. Tuma ile inayotoka kwa nasoma, tuma kwa darasa zao. Class 1, class 1, tuma damu ya Yesu class 1 hiyo. Au university tuma hapo. Au kwa college tuma damu ya Yesu hapo. Unataja ile mtoto. Ni bwana yako, tuma damu ya Yesu huko. Kwa huyo bwana yako ile kazi anafanya. Damu ya Yesu ifanye nini? Inene mema. Kwa hiyo eneo ya ile ya maisha yako, kwa sababu ile nafsi ya kifungo cha udongo.
Amen.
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 Ufunuo 21:3. Tamalizia hapo. Lakini leo umenipata, umenisikiza mzuri sana. Sikupenda kwako. Kuna udongo inaenda kwako. Kuna mtu gani anaitwa kijiji kwa ya zamani, shule ya zamani, tauni ya zamani. Ni udongo ilishika akili yako. Hata unajua shule ya zamani. Unaona uko shule ya zamani. Walikufanya madhabahu ya udongo, wakashika akili yako. Hata hukumaliza shule, hata tetea watu wako mali.
Amalize.
Bwana ambia kwa watoto, mimi sikusoma, hata nyinyi mfai kusoma. Wewe ndio hujui unaongea nini. Ambia mwenzako hujui unaongea nini.
Hujui unaongea nini?
Watoto lazima wasome.
Amen.
Si ni kweli? Kuna sehemu watatakiwa bila kusoma wataingia huko. Sasa tunaomba nyota, leo nyota iwapeleke pale wanafaa kuenda. Si ni kweli? Ila kufika huko wanachukuliwa huko, kwa pale kile huko, kwa biashara huko, kazi huko. Mjengo Mungu anainua pia hiyo pia. Si ni kweli? Kuomba. Soma.
Tasoma Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Maskani ya Mungu, baraka ya Mungu, ushindi wa Mungu, kibali ya Mungu, nyota ya Mungu iko ndani yako, ndani yako, ndani yako. Ndio kwa sababu alikuumba na roho, nafsi na mwili.
Amen.
Maskani yake iko kwako. Iko kwa watu yako.
Amen. Amen.
Iko ile ploti, iko ile shamba, una hoteli, una kibanda.
Amen. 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 Amen.
Maskani ya Mungu inakuwa ndani yako mpaka kwa ile kibanda, mpaka kwa ile shule, mpaka kwa ile ofisi.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Soma.
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye.
Haleluya!
Amen.